الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. ما زلنا نواصل، واليوم بعون الله سبحانه وتعالى قسمنا الكتاب. بالأمس قرأنا كتاب الحج، وكما قلنا إن الفقه ينقسم إلى قسمين: فقه العبادة وفقه المعاملة. بالأمس أنهينا هذا القسم، أي قسم الفقه، يعني فقه المعاملات، فقه العبادة. قرأنا كتاب الحج، أليس كذلك؟ نعم. لذلك اليوم نستأنف بابا جديدا أو كتابا جديد، وهو كتاب المعاملات. وأول باب باب البيع. نبدأ باب البيع، biashara ndipo tunapoanzia safari yetu. Na biashara Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu. Allah aliposema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Allah amehalalisha biashara na amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na tukisema biashara, maana ya neno biashara ni tamliku, kumilikishana kwa matamko. Na wanaochuoni wako na khilafu kuwa je, ni lazima haya matamko yatumike katika biashara? Yani katika biashara lazima kuwe na ijab na kabuli. Sawa? Ijab ni kusema nimekuuzia, kabuli ni kusema nimekubali. Umekubali kununua nyanya? Ndio, nimekubali. Ijabu na alqabuli. Sasa wanachuoni wanauliza kwamba lazima mtu akienda kufanya biashara ayazungumze haya maneno? Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, haijuzu biashara isipokuwa kwa ijab na kabuli. Na wako wanachuoni ambao wameirudisha biashara katika urfi ya watu, kwa vile watu wanavyozingatia kuwa hii ni biashara, basi njia yoyote watakayotumia maadamu haikhalifu misingi hiyo itazingatiwa kuwa nini? Ni biashara, imepita. Kwa hiyo leo unaweza kwenda dukani ukanunua simu, ukatoa pesa, ukapewa simu bila ya kuulizana umekubali, sawa? Lakini kwa mazingira yetu tunahesabu nini? Ni biashara. Kwa hiyo hii inaitwa ni urfu. Urfu ni vile watu walivyozoea. Na moja ya kanuni ni kwamba urfu pia na ada zinahukumiwa ikiwa zitafikiana na sheria.
Wala hazitokhalifu sheria. Kitabu Albuyu, kitabu kinachozungumzia biashara. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tabayaa arrajulani, pindi watakapouziana watu wawili. Idha tabayaa arrajulani, watakapouziana watu wawili. Fakullu wahidin, kila mmoja, minhuma, kati yao, bilkhiyari, yuko na nini? Na khiyari. Fakullu wahid, kila mmoja, minhuma, katika wao wawili, bilkhiyari, yupo na khiyari. Tukisema khiyari maanake ni maamuzi, kuwa unaweza ukasema bwana nimeghairi, ndio khiyari hiyo, sawa? Au mimi naona tuendeleze biashara, ni khiyari hiyo. Kwa kila mmoja ana khiyari ya kuendeleza biashara au kuvunja biashara. Ma lam yatafarraqa, pale ambapo hawajatengana, utakuwa na kila mmoja atakuwa na khiyari, lakini kwa muda gani? Ma lam yatafarraqa, pale ambapo hawajatengana. Wakana jamia, wakawa wako pamoja. Yaani tunauziana simu, au umekwenda dukani, wewe umekwenda kununua simu dukani, wakati mnauziana simu, basi kila mmoja ana khiari kwamba naweza kununua au nisinunue. Yaani wewe unenunua, alafu ule anayeuza pia ana khiari akuuzie au asikuuzie. Lakini Mtume asema khiari hii itamalizika maadamu wote wako pamoja, kila mmoja ana khiari, ikiwa bado hawajatengana. Kitendo cha wewe kuchukua ile simu ukatoa pesa ukapewa nini? Simu, kisha ukaondoka zako. Baadaye unakuja kuangalia simu au umeingia kona tu kidogo hivi, ukiangalia ukiingiza chaji haingii, ukarudi, mbona simu mbovu, mbona haingizi chaji? Hapo hakuna khiari tena, huwezi kurudisha simu wala hawezi akakupa nini? Pesa. Sawa. Kuna sharti ambazo unaruhusiwa kurudisha kitu, tutakuja kuziona, lakini kuna nini sharti. Ila tuzungumzie ile biashara kwamba umepewa kitu, umekitazama, umekiona, umeridhika, umekwenda mbele huko, sijui nini kimetokea nini, ukaamua urudi tena, sawa, urudi kubadilisha ile bidhaa, hiyo imepita. Kwa nini? Kwa sababu tumeshatengana, kila mmoja kuondoka zake. Sijui, inawezekana mimi nimekuuzia kitu kizima, alafu umeenda kuharibu, alafu baadaye unakuja unaniambia eti kitu kibovu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kutengana, huyu akaenda zake na mimi nikaenda zangu, basi hakuna tena khiari kwa kila mmoja. Na wanawachuoni wanasema hata kama ikiwa mfano mpo safarini, umekaa na mtu kwenye siti, ukamuuzia simu akakupa pesa, bado pale kila mmoja na nini, ana khiari, kwa sababu si mko pamoja. Ila mkifika stendi tu, huyo akienda huko mwingine akienda huko, khiari imeisha. Sasa mmekutana kesho kutwa, ukamwambia bwana, simu ulioniuzia jana kwenye basi ni mbovu, hakuna khiari tena. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mmoja yupo na khiari, ma lam yatafarraqa, pale ambapo hawajatengana, wakana jamia, wakawa wote katika kile kikao cha biashara. Au yukhayiru ahaduhuma, au akamkhiarisha mmoja wao al-akhara, mwenzake.
Akamkhiarisha mmoja wao mwenzake, akampa khiari, bwana wewe angalia, unaweza ukarudisha au usirudishe, ni wewe tu. Qala, Mtume asema fa in khayyara ahaduhuma, akimkhiarisha mmoja wao al-akhara mwenzake, fatabayaa, wakauziana. Fa in khayyara ahaduhuma, ikiwa tamkhiarisha mmoja wao al-akhara mwenzake, fatabayaa, wakauziana, ala dhalika, katika hali hiyo, wajaba albay'u, basi imepita biashara. Wajaba albay'u, imepita nini? Biashara. Wa fi maanahu, lakini pia imepokelewa kwa maana ya hadithi, min hadithi Hakim, hadithi ya Hakim ibn Hizam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albay'ani bil khiyar, wafanyabiashara wawili wapo katika khiyari, ma lam yatafarraqa, pale ambapo hawajatengana. Au qala, au Mtume alisema hata yatafarraqa, mpaka watakapotengana. Kila mmoja kuna khiari. Madamu tupo katika kikao cha biashara, hata kama tuchukue masaa mangapi, kila mmoja ana khiari ya kuvunja biashara au kufunga biashara, ila tukitengana tu hakuna khiari tena. Fa in sadaqa, wakiambizana kweli, fa in sadaqa, wakiambizana ukweli, wabayana, kila mmoja akabainisha aibu ya kitu. Inasemaje? Kwangu hiyo riwaya haipo. Fa in tafaqa, fa in ittafaqa, fa in tafarraqa, ikiwa tafarikiana,
Baada an yatabayaa
baada ya kuuziana,
walam yatruk wahidu
walam yatruku wahid, wala hakuacha mmoja katika hawa wawili bai'ahu, biashara yake,
minhuma albay' faqad wajaba albay'.
basi imepita biashara. Ikiwa wataafikiana na hakuna mmoja aliyevunja nini biashara, basi imepita nini biashara. Kwa hiyo asema albay'ani bilkhiyari, wanaouziana wapo katika khiyari, ma lam yatafarraqa, pale ambapo hawaja tengana. Au qala, au Rasulullah alisema hatta yatafarraqa, mpaka. Fa in sadaqa, ikiwa wataambizana ukweli wakabainishana, bwana hii simu lakini ina tatizo ya kujizima, sawa, au hii simu ina tabia ya kujichaji hata kama haipo kwenye nini, kwenye chaji. Burika lahuma, basi watabarikiwa, fi bai'ihima, katika nini, biashara yao. Wakiambiana ukweli matatizo ya ile bidhaa, burika lahuma, watabarikiwa, fi bai'ihima, katika biashara yao. Wa in katama, lakini wakificha, wakadhaba, wakaambiana ukweli, kila mmoja aficha ile bidhaa yake, simu nzuri, simu nzuri, au baskeli nzuri, kila mmoja akaficha aibu, muhiqat, basi kufutwa barakatu bai'ihima, baraka katika nini, biashara yao. Muhiqat, kufutwa barakatu bai'ihima, baraka ya biashara yao.
Kadhaba, wakadanganyana.
Wakadanganyana, kila mmoja akawa muongo kwa mwenzake, hakuna mkweli. Basi hiyo biashara haina kheri. Kinyume chake ni kutengeneza chuki.
Bidhaa feki, pesa bandia.
Yawezekana au ikawa kuna ile mabadilishano ya bidhaa kwa bidhaa, lakini kila mmoja anaipamba bidhaa yake, bwana ni nzuri, ni nzuri.
Hivi kwenye kifedha utakuwa unadanganya, mfano wewe una 10,000 mfukoni, alafu mwenzako anaona hichi kitu bwana nauza 7,000, unambia mimi na 5,000, wewe una 10,000 mfukoni, utakuwa unadanganya.
Hilo swali mwisho, hilo swali linahitaji ufafanuzi mwisho inshallah.
Yeah?
Sawa? Naam. Wa an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil munabadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza munabadha. Amekataza nini? Munabadha. Mtu ambaye hawezi kumswalia Mtume katika majlisi bora aondoke. Sawa?
Kwa sababu Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu walam yusalli alayya, ameangamia mtu ambaye nimetajwa mbele yake kisha hakuniswalia. Sawa? Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitajwa tumswalie, na si kwa fujo kama kurafi, tumswalie Mtume kwa adabu. Sawa? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anil munabadha. Niliwaambia siku ile kwamba watu wa hadithi wameitwa kwamba ni ashrafu nnasi. Kwa nini? Kwa sababu ndimi zao muda wote za mswalia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa wingi wa kusoma nini? Hadithi. Naha anil munabadha, amekataza nini? Munabadha, biashara hiyo. Wahia, na maana hiyo munabadha, nafasiri asema tarhu rajuli, ni kutupa mtu thaubahu, nguo yake. Tarhu rajuli ni kutupa mtu. Hivi yao yupo hapo? Yao yupo hapo? Wa hiya tarhu rajuli ni kutupa mtu thaubahu, nguo yake, bilbai'i, katika nini? Biashara. Watu wapo sokoni wafanya biashara, umekusanya nguo zako hapa, unaita fulana fulana fulana, naitaka, unamtupia mtu. Sawa eh? Tarhu rajuli ni kutupa mtu thaubahu, nguo yake, bilbai'i, katika eneo la biashara. Ila rajuli, kwa nani? Kwa mtu. Kabla an yuqallibahu, kabla hajaigeuza. Umemtupia tu, akiishika tu ni yake, anatakiwa kutoa nini? Pesa. Kwa hiyo haijalishi hiyo fulana ni kubwa au ni ndogo. Hizi ni biashara ambazo zilikuwepo zama za jahilia, mpaka leo zipo eh? Kwa hiyo hazifai. Na moja ya sababu kukatazwa biashara hizi za haramu, kuna sababu tatu. Ya kwanza, zile ambazo mnazikumbuka, kwanza ni algharar, ni algharar, udanganyifu. Sawa? Biashara ikiwa na udanganyifu ndani yake haifai. Lakini pia aljahala, ujinga, yani kuto kukijua kitu. Umekwenda kununua kitu lakini haujui kile kitu kikoje ndani, hiyo inaitwa ni aljahala, kitu majuhuli. Pia ni sababu ya biashara hiyo kuwa nini? Haramu. Kwa hiyo Mtume akasema munabadha haifai, na munabadha ni kutupa mtu nguo yake bilbai'i, kwa ajili ya nini? Ya biashara. Ila rajuli, kwa mtu, kabla an yuqallibahu, kabla hajaigeuza, au yandhura ilaihi, au kuitazama. Wanaha pia Rasulullah amekataza anil mulamasa. Mulamasa walmulamasa lamsu rajuli, ni kugusa mtu athauba, nguo, wala yandhuru ilaihi, wala haitazami. Ndio huitwa bai'ul mulamasa, ni kugusa nguo. Naambiwa kuna nguo pale, kwa hiyo utakayegusa tu ndio nguo yako. Kuna fulana nyingi, ukisema tu mbona kama hii ni nzuri kwangu, hiyo hiyo unatoa pesa. Lamsu rajuli thauba, kugusa mtu nini? Nguo, wala yandhuru ilaihi, wala haitazami. Hizi ni buyuu ambazo ni manhi, zimekatazwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la talaqau rukbana, msiwapokee wageni. La talaqau rukbana, msiwapokee wageni. Yani ilikuwa watu zamani wanatabia, mpaka leo ipo pia hiyo kwamba ukisikia kuna watu sio wametoka wapi huko mashambani wameleta bidhaa zao, nini unafanya? Watu wa mji wanatoka wanakwenda kuwapokea. Iache kama ilivyo,
Basi no.
wanakwenda kuwapokea. Sawa, umesikia labda watu wamekuja na maharage huko, kabla hawajafika mjini, mnakwenda kusimama kange kule, mnawapokea. Maharage shilingi ngapi? Mkifika pale, inawezekana huko mjini maharage kilo moja labda mfano ni 2000 kilo moja.
Kwa hiyo nyinyi mkifika kule mnawadanganya, mnawaambia kwamba bwana bei huko imepungua. Nyinyi yaani mtanunua maharage kwa bei ya chini. Huko si kilo mbili, kilo moja mnauza shilingi ngapi? 2000. Kwa hiyo nyinyi mkifika kule mnatakiwa mnunue kwa shilingi ngapi ili mkija huku mpate faida zaidi? Kwa 1500. Sasa kwa sababu wao hawajui bei ya mjini, wanaamua kuuza haraka haraka, wanarudi zao. Hii watu wa mjini wanaitumia sana kuwalaghai watu wanatoka wapi? Mashambani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la talaqau rukban, msiende kuwapokea, waacheni waje na bidhaa zao wauze wenyewe watakavyo. Kama bei ya mjini ni 2000, yeye akiamua kuuza 1000 moja ni yeye, kwa sababu ni bidhaa yake, lakini msitoke nyinyi mkaenda kuwapokea. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhi, wala wasiuze baadhi yenu ala bai'i, katika biashara, baadhi za wenzao. Wasiuze baadhi yenu ala bai'i baadhi, katika biashara za wenzao. Yani mtu auza kitu, mfano mdogo, ukienda maeneo ambayo wanauza samaki sana, labda wameweka wale uono wale sijui bangala au pweza, kwa kwambia ukinunua huko, huyu akwambia ustazi, njoo njoo nunue hapa, huyu ni mzuri zaidi kuliko huyu. Hii haifai. Ukiona watu wafanya biashara waache, wakishindwana ndio mtafute yule mhitaji umuuzie, lakini sio watu wafanya biashara ukaingilia katikati na wewe ukataka kuuza, haifai. Wala yabi'i ba'dukum, wasiuze baadhi yenu katika biashara za wenzao. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Ni bai'un najash, msipandishiane bei. Mfano mdogo na simu hii hapa, nasema jamani, simu hii nauza 10,000. Alafu anakuja mtu mwingine asema nitachukua kwa shilingi ngapi? 20,000. Sawa. Anakuja mwingine sasa nitachukua kwa 25. Hii inaitwa bai'u an-najash. Lakini sura yake ina sura mbili. Kuna sura ya kwanza ambayo ni kununua simu 10,000, anakuja mtu kweli ana nia ya kununua, nitachukua kwa 10,000. Anakuja mwingine ana nia ya kununua, nitachukua kwa 15,000. Sawa, hii haina neno, inafaa. Halafu najash ambayo inakusudiwa hapa ni mimi muuza bidhaa namtafuta mtu, mfano talibu hapa, namwambia hii simu nauza 10,000. Kwa hiyo wakati naitangaza 10,000, wewe sema utainunua. Halafu akijitokeza mtu mwingine akisema kwamba anataka kuinunua, wewe pandisha nini bei. Sisi tuko pamoja? Lengo ni kwamba huyu raia mwingine afike bei ya juu zaidi, tuchukue pesa yake. Hii haifai. Sio, nimeeleweka hiyo? Hii simu ni shilingi ngapi? 10,000. Nimepanga na huyu kwamba akijitokeza mtu akinunua kwa shilingi ngapi? Kwa 10,000, namwambia huyu apande nini? Apande dau. Unataja 20,000, lakini yeye hana nia nini ya kununua. Lengo letu tunataka huyu mnunuzi na yeye azidi. Huyu amechukua kwa 20,000, mimi nitatoa 30,000. Kaambia tulia sasa. Analeta 30,000, tunagawana. Kwa hiyo hii haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Wala yabi' hadirun libadi, wala asiuze, asimuuzie mtu wa mjini, kumuuzia badi mtu wa kijijini. Sawa? Badi ni mtu wapi? Kijijini. Yaani umeleta nazi zako hapa, mtu akwambia ustazi wewe tulia, nazi hizo nipe mimi, mtu wa mjini hapa nikuuzie, wewe kaa pale kunywa kahawa. Huyu anataka kutapeli. Sawa? Kwa Hiyo Mtume anasema mtu wa kijijini akileta bidhaa zake mjini, mtu wa mjini asifanyeje? Asimuuzie, amwache yule bedui auze atakavyo. Kama atauza kwa bei ya hasara, kama atauza kwa aachwe, lakini sio mtu wa mjini aseme nitauza mimi, kwa sababu watu wa mjini ni wajanja. Ndio maana wanasema jogoo wa kijijini hawiki mjini. Wala tusarru alghanam, wala wasilimbikiziwe maziwa. Wala tusarru, wala wasilimbikiziwe maziwa. Alghanam, mbuzi. Hii inafanyika kwa watu wa mnada. Mtu ana ng'ombe wake au ana mbuzi anataka kuwauza. Leo lini? Leo ni Jumatano. Ng'ombe wake au mbuzi wake ana mpango atawauza Jumamosi au Ijumaa. Kwa hiyo leo Jumatano hamkamui, kesho Alhamisi pia hamkamui. Yule mbuzi anakuwa na maziwa mengi. Kwa hiyo ikifika Ijumaa akimweka sokoni hivi, watu wanakimbilia, wanajua huyu mbuzi ana nini? Ana maziwa, ni mbuzi wa maziwa. Sasa mtu akimchukua yule mbuzi siku mbili, akienda naye nyumbani kwake, akikamua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama siku ya kwanza alitoa lita moja, baada ya hapo kikombe. Kwa hiyo anaamua kumrudisha wapi? Kwa mwenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiwalimbikizie nini hawa mbuzi maziwa, kwa sababu inakuwa ni kumghuri nani? Mnunuzi, mteja. Yeye akiona yule mbuzi ana maziwa mengi, anajua huyu mbuzi ni mbuzi wa maziwa, lakini kumbe hana maziwa. Sasa Mtume akasema wamanibtaaha, yule atakayemnunua yule mbuzi, fahuwa bikhairi nadharaini, yupo katika mitazamo miwili. Nadharaini, mitazamo miwili. Yupo katika khiari, bikhairi, yupo katika khiari an-nadharaini, ya mitazamo mingapi? Miwili. Baada an yahlubaha, baada ya kumkamua. Baada ya kumkamua. Umemchukua siku ya kwanza ametoa lita mashallah, siku ya pili na nini, lakini siku ya tatu hakuna kitu. Ukajua kabisa yule jamaa alinidanganya, aliniingiza choo cha kike tena bila viatu. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukishalijua hilo kwamba nimedanganywa, una khiari ngapi? Mbili. Irradhiyaha amsakaha, ukimridhia yule mbuzi utaendelea kuishi naye. Wa insakhitaha, akimchukia, akiona ni hapana, haiwezekani anidanganye, raddaha, atamrudisha kwa mwenyewe. Waswa'an, na pishi moja, min tamrin, ya tende. Wa insakhitaha, akimchukia, raddaha, atamrudisha. Waswa'an, na nini? Na pishi moja, min tamri, ya tende. Hii pishi moja ya tende inakuwa ni niaba ya yale maziwa uliokunywa siku ngapi? Siku mbili au siku tatu. Kwa hiyo unatafuta pishi moja ya tende, unamchukua yule mbuzi unampeleka kwa mwenyewe, halafu mwenyewe anakupa nini? Unachukua pesa yako.
Ndio sogea sogea
Wa fi lafdhin, katika tamko, huwa bil khiyari thalatha, yupo na khiari kwa siku ngapi? Siku tatu. Siku ya kwanza umemkamua ukamwona, unatoa siku hizi tatu. Siku ya nne, ile siku ya tatu ndio umrudishe. Nikipita wiki ndio wasema namrudisha, hairuhusiwi. Sawa, hairuhusiwi, biashara inakuwa imepita. Kwa hiyo hizi ni biashara zipo ambazo zimekatazwa katika Uislamu.
Kama wala
Kivipi?
unapoenda kununua simu unapata karatasi, ikitokea na tatizo fulani rudisha baada ya muda fulani.
Hapana, sio kama hiyo. Hii ni khiana umefanyiwa, bora hawa wamekuambia, lakini hii ni khiana kwa sababu wamekuficha.
Wewe unajua huyu mbuzi ana maziwa siku zote ndio, yani yuko hivyo, lakini kumbe alikughuri tu ili ile siku ya kwanza umnunue basi. Wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam an tutalaqa, kupokelewa arrukubanu, wageni. Tumesoma hapo juu la talaqa rukubana, an tutalaqa rukubanu, kupokelewa wageni. Wa an yabia, na kuuza hadhiru, mtu wa mjini, libadi, kwa mtu wa kijijini. Qala, sema faqultu, nikasema libni Abbasi, ma qawluhu, ni ipi kauli yake Mtume aliposema hadhirun libadin? Qala Mtume Ibn Abbas asema maana yake la yakunu lahu simsara, asiwe dalali, asiwe nani? Dalali, amwache kama alivyo. Wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, punguza mwanzo, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza an bai'i, biashara habalil habala, an bai'i, biashara ya habali, mimba, alhabala ya mimba. Amekataza Mtume an bai'i, biashara habali ya mimba, alhabala ya mimba. Wa kana bai'an, na ilikuwa ni biashara yatabayauhu, wanauziana ahlul jahiliya, watu wa jahilia. Ilikuwa ni biashara wanauziana watu wa jahilia. Sura yake ikoje? Asema wa kana rajulu, ilikuwa mtu yabta'u aljazura, ananunua ngamia. Yabta'u aljazura, ananunua ngamia. Ila an tuntaja naqa, mpaka atakapozaliwa ngamia. Annaka twaita ngamia koo, yani ile naka ule ile mimba. Ilikuwa mtu yabta'u aljazura, ananunua nini? Ngamia. Ila an tuntaja naqa, mpaka atakapozaliwa ngamia. Thumma tuntaju, kisha azaliwe allati, ambaye fi batniha, yupo katika tumbo lake. Thumma tuntaju, kisha azaliwe allati, ambaye fi batniha, yupo katika nini? Tumbo lake. Yani ilikuwa mtu ananunua ngamia, sawa, lakini ngamia huyo anayemnunua ni ngamia watatu. Ngamia wangapi? Ananunua ngamia mpaka atakapozaliwa ngamia, kisha huyo anayezaliwa naye azae. Sasa huyu anayezaliwa watatu ambaye ni mjukuu ndiye anayemnunua, sawa. Asema wakana rajulu, ilikuwa mtu yabta'u aljazura, ananunua ngamia, ila an tuntaja naqa, mpaka atakapozaliwa ngamia, sawa. Thumma, kisha tuntaju allati, azaliwe sasa allati ambaye fi batniha, yupo katika tumbo la huyu ngamia wa pili aliyezaliwa. Si tunaelewana hapo? Ningepiga mfano kwa watu watatu, lakini naona kama vile Nipige mfano. Haya, Chajungu ni ngamia wa kwanza, hapo ni ngamia wa pili, Suhaibu ngamia wa tatu. Tuwe makini. Kwa hiyo mtu ananunua nini? Ngamia, lakini mpaka atakapozaliwa watatu. Yaani amenunua ngamia, kisha ngamia huyu akuzae wewe, kisha wewe umzae huyu. Huyu sasa ndiye ananunuliwa, huyu watatu. Ndio habalil habala, mimba ya mimba. Asema kana rajul, ilikuwa mtu yabta'u aljazura, ananunua ngamia, ila an tuntaja naka, lakini ngamia ananunua mpaka atakapozaliwa ngamia. Kwanza azaliwe ngamia mwingine, Kisha tuntaju allati, azaliwe yule ambaye fi batniha, yupo katika tumbo la huyu aliyezaliwa sasa. Huyu aliyezaliwa sasa, ile mimba yake atakayoipata ndio inayouzwa. Hii inaitwa bai'u habalil habala, mimba ya mimba. Hiyo ni sura yake ya kwanza. Sasa biashara hii ilikatazwa kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kitu inaitwa aljahala, kukosekana kwa muda. Jahalatu alwakti, kukosekana kwa nini? Kwa wakati, kwamba hatujui ni wakati gani huyu ngamia wa pili huyu atakayezaliwa naye atazaa. Na je, huyu ngamia ambaye sasa hivi tunayemuona si ana ujauzito? Manake huu ujauzito nao uzaliwe, kisha huu ujauzito baada ya kuzaliwa nao upate mimba uzae. Sasa je, huu usipozaliwa ukifa au ukiwa wa kiume, biashara imekuwa ina tatizo. Kwa hiyo ikakatazwa. Kila ikasemekana maana yake biashara hii, innahu kana, hakika ilikuwa yabiu sharifa, huuza asharif. Ilikuwa mtu anamuuza nani? Asharif. Wa hiya alkabiratu almusinna, ni ule ngamia mkubwa. Asharif hiya alkabiratu almusinna, ni ule ngamia mwenye umri mkubwa. Sasa asema ilikuwa yabiu sharifa, ilikuwa mtu anamuuza ngamia. Kivipi? Binitaji aljanini, kwa kuzaa ile mimba, kwa kuzaa mimba. Alladhi, mimba ambayo fi batni naqatihi, ipo katika tumbo la ngamia wake. Binitaji aljanini, kwa kuzaa nini? Mimba. Alladhi, mimba ambayo fi batni naqatihi, ipo katika tumbo la nani? La ngamia. Kwa hiyo hii mimba sasa hivi tuko na ngamia, hii ngamia ikazaa, huyo aliyezaliwa apate nini? Mimba. Kwa hiyo hii mimba ndio inakuja kuuzwa. Sawa? Ndio hapa anasema ilikuwa ni biashara inafanyika kwa ngamia mkubwa. Kivipi? Huyu ngamia mkubwa azae nini? Huyu ngamia mkubwa pale mimba yake itakapozaa, binitaji, kwa kuzaa aljanini, ile mimba yake, yani ile mimba ije izae baada ya kuzaliwa, ile mimba ije izae alladhi, kile ambacho fi batni naqati, kipo katika tumbo la nani? La ngamia wake. Kwa hiyo hii ni moja katika biashara ambayo walikuwa wanaifanya ahlul jahiliya, ikaja ikakatazwa kwa sababu ndani yake kuna alghararu, pia kuna aljahala, muda haujulikani.